Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya 32 bora ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Chamazi, basi ni mchezo ambao umelikutanisha bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye ni Young Africans, ambapo Yanga siku ya leo wameweza kucheza dhidi ya Hausung, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1, ambapo Yanga Sports Club ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika 20 kupitia kwa Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku bao la pili likifungwa na Mailasle Makudubela Skudu. Bao la tatu la Yanga limefungwa na Clement Mzize, huku bao la nne likifungwa na Clement Mzize dakika ya 33, huku bao la tano la klabu ya soka ya Yanga likifungwa na mwamba Clement Mzize dakika ya 57. Kwa hiyo Clement Mzize ameweza kufanikiwa kuscore hat-trick katika mchezo huu ambao Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 5-1. Bao la kufutia michozi kwa upande wa Hausung limeweza kufungwa na mchezaji Tony dakika 70. Kwa hiyo Yanga wameweza kufuzu hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2024. E bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako siku ya leo mchezo wa Yanga ambao ameweza kucheza, je, ni nani ameweza kukukosha na kuonyesha kiwango bora? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.